Tulizonazo. Na ili niambie niendelee kukaa wazi kila siku, maafisa utumishi wanajua. Kwa sheria za utumishi wa umma tulizonazo, tunapokuwa watumishi wa manispaa hii, hauwezi kuwa nje ya manispaa hii kama huna kibali cha mwajiri wako. Manake hapa tukiwa tunafanya kikao kama hichi, alafu wewe uko Katoma, manake umetoroka kazini. Sio kama mnalifahamu hilo. Yaani umeenda Katoma huna ruhusa ya mwajiri. Kuna dharura kama hii tunaitana hapa, manake umetoroka kazini. Umepita hapa, uko pale Baraizibu, kilichopo chuo cha Karumko, kikao kinaendelea hichi, manake umetoroka kazini, umetoka kwenye eneo la kazi. Sasa wakati mwingine tuwe makini na hivi vitu. Sasa kaimu mkurugenzi, wakati mwingine itakuwa tunafanya kikao kama hichi, tukimaliza kikao hao 24 ambao hawapo, baada ya nyie kuondoka tunaanza kuangalia tuhangaike vipi na hao. Ili naomba tuliweke sawa wakati mwingine. Tukiitana hivi sio kwamba tuna mambo ya kucheza cheza tu tumewaita bila kuwa tuna sababu yoyote. Kamati ya usalama pia tuna majukumu yetu mengi tunatakiwa kuyafanya. Lakini leo tuko hapa kwa maana ya kwamba yako hata mambo ya kifamilia tunayotakiwa kuyafanya leo Jumamosi. Toka Jumapili, Jumangapi tumekuwa busy kazini. Lakini tukitana hivi sio bure, kunakuwa kuna mambo muhimu ya kuitana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hivyo. Nishukuru wenye viti kufika 31 kati ya 66 waliofika. Nyinyi wenye viti najua kuna mambo yetu tutakuja kuongea tukikutana sisi wenyewe. Leo tusiongee sana kwa watumishi tulionao hapa. Lakini wenye viti na nyinyi mmekuwa kuna vitu vingine hatufurahishani. Niseme pia wenye viti mlipochaguliwa, mlichaguliwa kutimiza majukumu hayo ambayo mliomba kuyafanyia kazi. Nyinyi ni wafanyakazi pia wa serikali, ingawa ni viongozi wa kuchaguliwa. Sasa tuna kikao kingine na wenzetu wa bodaboda, kwa hiyo tusingependa kuchukua muda mrefu sana. Tuseme au nianze kusema leo tumewaita hii Jumamosi. Tuombe radhi ya kuwaita Jumamosi, lakini imebidi tuwaite Jumamosi leo kwa sababu pia ya siku ambazo zimeendelea kuisha, lakini siku ambazo tumeendelea kuziangalia huko mbele. Kikubwa tulichoitia leo ni jambo kubwa linaloongelewa kwenye mitandao mingi na jambo linaloongelewa sana la hali ya kiusalama kwenye nchi yetu. Baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10, niwapongeze kwanza kwa hilo, hongereni sana kwa uchaguzi. Tarehe 29 tulifanya uchaguzi, tumekuwa na maandalizi mengi, wenye viti wa mitaa tumekutana mara kwa mara, watendaji tumekutana mara kwa mara, wakuu wa idara kuongelea kwamba uchaguzi uwepo na ufanyike vizuri. Lakini ile tarehe tulikutana hapa pia kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulishiriki wote hapa na jambo likaenda vizuri. Lakini tarehe 29 siku ya uchaguzi ulifanyika vizuri na uliisha salama kwenye wilaya yetu. Niwapongeze sana kwa hilo. Wenye viti wa mitaa mlikuwa makini pia kwenye mitaa yenu na jambo lilikwenda vizuri na usalama uliendelea kuwa mzuri katika maeneo yetu yote ya wilaya ya Bukoba mjini na vijijini. Kwa sababu kamati yetu hii inahusika kote mjini na vijijini, tulikuwa salama. Lakini athari ambazo tulizipata sisi kama Bukoba ni baada ya kuwa maeneo mengine pia yalikuwa yanavurugu sana kwenye maeneo yao. Kwa wale ambao ni ndugu zetu wanafanya kazi kwenye vituo vya mabasi, maanake hawakuwa na kazi kwa siku kadhaa. Wale ambao tulitaka kusafiri kwenda nje ya Bukoba hatukuweza kwenda kwa sababu magari yaliyokuwa Kibeta yalifungiwa pale, yaliyokuwa nje ya Bukoba yalibaki kule kule yalipo. Kwa hiyo hata usafiri haukuwa ukifanyika kwenda nje ya Bukoba. Kwa hiyo tuliathirika sisi. Tumeitunza vizuri Bukoba yetu, lakini mimi na shida kumwona ndugu yangu Biharamulo, Geita. Mimi naumwa, natakiwa niende kwenye matibabu Bugando, hatukuweza kwenda. Kwa hiyo tuliathirika kwa namna ile. Sasa tumeagizwa na sisi pia tukaona kamati ya usalama pia tukae tueleze na ninyi pia kipekee kwa urasmi. Imetajwa tarehe 9 mwezi wa Mbisa, wanaongezeka pia wanajiorodhesha. Imetajwa pia tarehe 9 mwezi wa 12 kwamba ile ilikuwa cha mtoto, sasa kuna vurugu zinaandaliwa kubwa zaidi. Tumeitana leo kwa nia iliyo maalum na muhtasari wa kikao hichi unaandikwa pia, tuje tuelezane sisi watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, wakuu wa idara wote na kamati ya usalama pia, tusijihusishe kwa namna yoyote na maandamano yatakayokuwa yanatakiwa kufanyika katika maeneo yetu, yatakayokuwa yamehamasishwa kufanyika. Lakini kubwa zaidi, tusijihusishe na kuhamasisha vurugu hizo kwenye mitandao ya kijamii Kwenye mikutano ya hadhara, kwenye mikutano ya ndani, kwa namna zozote, kwenye kamati zetu za ujima, kwenye vikao vyetu vya harusi, vya send off, hizo ni kitchen party, ni namna yoyote, kwa namna yoyote usisikike ukihamasisha shughuli hizo. Na sasa tumewaita leo, tunawaambia mambo ya ujumla kwa sababu nyinyi pia ni wawakilishi katika maeneo yetu. Kwa sababu haya tungekuja kwenye mtaa wako tungeitisha mkutano wa hadhara tukaliongelea kwa pamoja. Lakini tumewaita ninyi ili kwa pamoja pia tuje tu mchukue message hii sasa, au mchukue ujumbe huu muupeleke kule kwenu sasa. Kwenda kukaa na wajumbe wenzenu, kwenda kukaa na wanamtaa sasa, mueleze. Kwa maana ya kwamba serikali iko makini. Ili sasa tusione kwamba ikifika tarehe 9 au tarehe 8 au baada ya tarehe 9 ikafanyika vurugu kwenye wilaya yetu, basi watu wakaanza kukamatwa kamatwa, wakaanza kushughulikiwa, tukasema kwamba hatujawaambia. Sisi tumewaita nyie tuwaeleze, mkakae na wanamtaa wenu, mnajua mna vikao vyenu muhimu sana kule, muwaeleze. Tunayo siku ya kesho ya Jumapili, tunayo siku ya Jumatatu, mna namna ya kamati zenu ambazo mnazo katika maeneo yenu. Nendeni mkawaeleze wananchi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alichaguliwa tarehe 29 mwezi wa 10, alikuwa na wagombea wengine wengi zaidi ya 15. Kura zilipigwa na wote wale walikubali matokeo na wote walienda kushuhudia siku anaapishwa pale Dodoma. Na tayari Mheshimiwa Rais ameshaanza kazi na ameshafanya uteuzi wa watu kadhaa kule mbele. Makamu wa Rais yupo ambaye alikuwa mgombea mwenza, waziri mkuu ameshapatikana, baraza la mawaziri limepatikana na wengine wote tunaendelea na kazi kama kawaida. Maana yake tuseme sasa mbona katangaza baraza la mawaziri, hajatangaza wakuu wa mikoa, hajatangaza wakuu wa wilaya, yaani mimi ndo huyu huyu. Hajati Fatuma Mwassa ndo huyo huyo. Yaani wale wote ambao hawajaongelewa lolote, tunaendelea kufanya kazi mpaka pale atakavyosema yeye. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo sio akasema sasa mbona baraza la mawaziri limeapishwa, waziri mkuu ameapishwa Mwigulu, sasa mkuu wa wilaya hajaapishwa, mbona yeye anatuambia huyu ndo mimi huyu huyu. Kwa hiyo maagizo tukiyatoa, tunatoa maagizo yaliyo halali katika maeneo yote. Kwa hiyo tuendelee kuyapokea maagizo haya, tuyafanyie kazi. Uchaguzi uliisha, viongozi wamepatikana na nchi inaendelea. Na shughuli za kila siku zinaendelea katika maeneo yetu. Kwa maana kwamba fedha ya serikali inaendelea kuja. Miradi katika maeneo yetu inaendelea kutekelezwa. Wale wa kata ya Kagondo, wenye viti wa mitaa kata ya Kagondo onyeshe mkono. Tunao. Kata ya Kagondo hajahudhuria hata mmoja. Mtendaji wa kata ya Kagondo, Godi, wenye viti hawajafika hata mmoja. Ndio mitihani sasa. Haya, lakini nataka tutolee mfano wa kata ya Kagondo. Fedha imepelekwa kwenye kata ya Kagondo, kuna shule inajengwa kule chini kule, Rwazi Sekondari kule chini, shule ya msingi, ili wanafunzi wale ambao walikuwa wanatembea muda mrefu kule pia wasomee kule kule kwenye ile shule ya msingi. Kwenye kata ya Ijuga Nyundo kuna sekondari imejengwa karibu na shule ya msingi Ibura pale. Sekondari mpya imejengwa. Yaani kwa maana ya kwamba nasema nimetoa mifano ya hizo sehemu chache kwa maana kwamba serikali haijasimama. Fedha zimeendelea kuja kila siku. Kwenye kata ya Buhembe, wenye vitu Buhembe wapo. Ile ruina shule ya msingi siko kwenu. Ya, inaendelea kuandaliwa kule pia. Sasa kwenye kata zote miradi haijasimama, inaendelea kufanya kazi. Sasa tunayasema haya tukahamasisha amani kwenye maendeleo yetu, tusijihusishe kwenye hizo vurugu, ili miradi hiyo inayoendelea isikwame, iweze kuendelea. Jana shule za msingi na sekondari zimefungwa kwa muhula wa kawaida. Zinafunguliwa tarehe 13, 10 mwezi wa kwanza?
13.
13, 12, 13. Tarehe 13 mwezi wa kwanza shule za msingi zitafunguliwa. Tutakuwa tunaendelea. Sasa tukikwamisha hapa, vurugu zikatokea, miradi isikamilike, manake hata kuwapokea wanafunzi hao wa darasa la kwanza awali na kidato cha kwanza nayo itasumbua. Tumeona vurugu zilipotokea tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, ziliharibu ratiba pia za kuanzia mwezi wa 11. Manake hata ile mitihani ya kidato cha 4 ambayo ilikuwa cha 4 au cha pili ambayo ilikuanza tarehe 3 mwezi wa 11 ilisogezwa kwa wiki mbele mbele mpaka moja mbele mpaka tarehe 10 mwezi wa 11.
Na ile ambayo ilikuwa ianze tarehe 10 mwezi wa 11 ilisogezwa mpaka tarehe 17 mwezi wa 11. Ikasogezwa wiki nzima mbele. Ilisogezwa wiki nzima mbele ni kwa sababu ya zile vurugu zilizotokea, mitihani haikuweza kusafiri vizuri, kuna taratibu haikuweza kupangwa vizuri, ikaona nchi itulie kwanza na mitihani iendelee kufanyika. Kwa hata yale mafunzo ya Pre-Form 1 na vitu vingine pia yalichelewa kufanyika kwa sababu ambavyo vurugu zilizotokea katika nchi yetu. Hasa tusingependa tena vurugu zitokee, mambo yaende vizuri ili sasa nchi mipango yote iende kama ilivyopangwa. Shule zimefungwa tarehe 6 mwezi wa 12, zitaenda kufunguliwa tarehe 13 mwezi wa kwanza ili ratiba itimie kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo tuendelee kuwasihi